Mji wa Kisii wametoa makataa ya saa 24 kwa maafisa wa serikali ya kaunti kushughulikia usalama wao unaozidi kudorora mjini humo. Wakiongozwa na Andrew Mochache, wafanyabiashara wanasema mashambulizi ya watu wanaojulikana yanaendelea kuwaathiri, wakiapa kuhamasisha wafanyabiashara kuandamana na kukataa kulipa ushuru wa kaunti kama malalamiko yao hayatashughulikiwa. Mwathiriwa Hassan Ondicho alisema zaidi ya watu 150 wenye silaha walimvamia akiwa na wafanyakazi wake na mpaka sasa hakuna hatua zilizochukuliwa na polisi.
Niliona umati wa watu kama watu 150 wakaanza kutukalisha chini, na wenye tulikuwa nao wafanyikazi wangu wenye tulikuwa na wao, na kuanza kutupiga. Walikuwa na mapanga, walikuwa na miti ya majembe.
Nataka nipeane 24 hours kama governor, kama deputy governor na kama wale viongozi wetu, kama town manager, kama hatatoka address hii maneno, tutafanya maandamano kwa hii town na tutasimamisha tax, tutasimamisha kutoa ushuru katika town yetu.
There is nowhere in the constitution of Kenya ama sheria yoyote ile ambayo inasema you take matters into your own hands and assault someone.
Na kufuatia uamuzi wa bunge la seneti.